Jambo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kikosi kazi kutoka TRC, shirika la reli Tanzania TRC linaendelea na kampeni yake ya kuzungumza na wananchi kwa njia mbalimbali. Zipo zile za ana kwa ana, lakini pia zile za kuzungumza kupitia vyombo vya habari, kama ambavyo tumeanza hapa mkoani Arusha tukizungumza na redio kadhaa, na hivi sasa mtazamaji, tupo katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambapo hii ni TBC FM hapa mkoani Arusha. Kikosi kazi hiki mtazamaji kinaongozwa na meneja uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Jamila Mbaruk. Kubwa kabisa ni kutambua wananchi kwamba sasa Arusha kumekucha, usafiri wa treni unakuja. Ni mara baada ya miaka 30 kusimama usafiri huo, na hatimaye sasa tupo katika maandalizi ya kupokea treni ya abiria lakini pia na mizigo. Lakini usalama unakuwaje kwa wananchi ambao wanaishi pembezoni tu mwa reli yetu? Basi hii ndio kampeni ambayo inakwenda kuwakumbusha kwamba sasa waanze kuwa makini na kuchukua tahadhari katika zile alama ambazo tumeziweka. Mtazamaji, mimi nikukaribishe tu uweze kufuatilia mjadala huu ambao umezungumzwa hapa, ukiwa ni sehemu ya utoaji wa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Karibu uweze kuenjoy.
Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kampeni ya uelewa na tumeangalia zaidi au tumeangazia zaidi katika kuepusha ajali relini ili treni zihudumie wananchi kwa usalama zaidi. Na lengo la kampeni hii ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania kwanza wana haki na wajibu wa kuwa walinzi wa miundombinu ya reli, lakini wana haki na wajibu wa kuweza kutumia huduma zinazotolewa na shirika la reli Tanzania. Kwa hiyo na huduma hizi zinazotakiwa zitolewe katika hali ya usalama bila kuleta madhara yoyote kwa wananchi wa Tanzania.
Sasa wananchi wa Tanzania na hususani kwenye mikoa ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Namana, Tanga na kwingineko kunakopita reli, tunawaomba wazingatie alama na sheria, kwa sababu kwenye vivuko vyetu kwa mfano ndio sehemu kubwa ambapo kunatokea ajali, wapita kwa miguu, lakini pia wanaoendesha vyombo vya moto kama magari, pikipiki, lakini pia hata baiskeli, maguta na kadhalika. Watu hawa tunaomba wazingatie alama kwa kujiepusha na ajali, kwa sababu pale treni ikipita haiwezi kusimama ghafla. Tunawaomba wazingatie sana, lakini pia tunaomba wajiepushe kupita pia karibu na reli. Unaweza kuwa ukatishi, lakini unapita kabisa juu ya reli ama karibu kabisa na reli. Kwa hiyo pale unaweza ukagongwa na treni ukapoteza maisha, lakini treni ikapinduka, tukapata hasara kubwa. Pia tunaomba wananchi wale ambao wanafanya shughuli kama za kibiashara, wanaweka vibanda na kadhalika, miavuli na vitu kama hivyo, endapo treni ikiacha njia kwenye maeneo hayo, ina maana inaweza kawaangukia.
Ndio maana TRC imeona ni muhimu kuongea na jamii kwa kupitia vyombo vya habari, lakini pia kwa kuwa na mikutano katika vijiji, na pia tutaenda katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi na watoto wa shule. Lakini tunaamini pia kama viongozi wetu wakipata taarifa hizi, viongozi kuanzia kwenye serikali za vijiji, wilaya na mikoa, na jamii pia ikipata taarifa sahihi, tunaamini kwamba hizi tabia za mazoea pia zitaepukika. Kwa kuwa yamkini kuna watu walikuwa hawana taarifa, na pia kutokana na kwamba eneo letu la reli lilikuwa halitumiki muda mrefu, kulikuwa hakuna huduma kwa muda mrefu, ndio ilipelekea watu kufanya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayaruhusiwi kwenye maeneo yetu ya reli.
Lakini pia mimi ningependa kuambia tu kwa ufupi kwamba hivi karibuni tunategemea kuanza kutoa hizo huduma za usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam kupitia Moshi zeni Arusha kama ambavyo tulianza mwaka jana, ambapo usafiri huo nafikiri watu wengi usafiri umepata mwitikio mkubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo ni fursa mojawapo kwa ajili ya kutumia usafiri wa reli ambao ni wa gharama nafuu.
Naam mtazamaji, hapana shaka umepata elimu ya kutosha kabisa kupitia kipindi hiki ambacho kimeruka hapa TBC FM Arusha, na hapana shaka utakuwa balozi mzuri kwa mwananchi mwingine ambaye hakufanikiwa kusikiliza kampeni hii ambayo imesikika kupitia redio hii. Nikushukuru sana kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, naitwa Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.